Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline sasa hivi huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na issue ya ugomvi bwana. Kuna huu ugomvi mwingine tena ambao umeibuka kati ya Rita ambaye huyu anaitwa Miss Rita, na huu ni ugomvi wake yeye na Diamond Platnumz. Kwa kifupi ni kwamba ni jambo ambalo limekuwa likionekana kwa muda mrefu sana kwamba bibie ZUCHU bwana amekuwa kama vile ana maringo ya hali ya juu. So kwa kifupi ni kwamba ZUCHU amekuwa akionekana mara kwa mara akiwa anamtambia bibie Zuhura bwana, amekuwa akimtambia mara nyingi sana. Kwa kifupi ni kwamba mwanadada ZUCHU huwaga mara nyingi anapenda sana kuwatambia michepuko ya Diamond Platnumz. Baada tu ya yeye kuolewa bwana, amekuwa ana nyodo, jeuri na majigambo mengi sana kwa wadada ambao wameshawahi kuwa katika mahusiano na Diamond au wale ambao wanaonekana kama vile wana ukaribu na Diamond Platnumz. Sasa kutokana na hiyo issue bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mtandaoni ni kwamba Diamond ameuvagaa kwa mara nyingine tena. Maana tunakumbuka hapo awali baada ya Miss Rita kuvujisha video ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa yuko na Diamond Platnumz bwana, this time around ni kwamba huyu bibie ZUCHU sasa hivi tena amemkuta mengine baada ya Diamond kuchambwa na huyu Rita. Yaani kwamba mchepuko wa Diamond bwana umeanza tena kumchamba ZUCHU na Diamond mwenyewe. Kwa mujibu wa Rita mwenyewe anadai kwamba Diamond amekuwa akituma ndugu zake kwa ajili ya kwenda kumwombea msamaha kwake. Yaani kwamba Diamond Platnumz bwana anawatuma ndugu zake wakamwombe msamaha Rita ili wapate kurudiana. Sasa ZUCHU bwana na yeye pia amekuwa akimtumia vijembe vingi na kumletea ngori Rita, jambo ambalo limemkwaza Rita, na Rita ameamua aje mitandaoni kama kawaida katika Insta story yake, na amekuja kuweka jumbe mbalimbali, ambapo jumbe hizo bwana zinaonyesha wazi kwamba hizi ni jumbe ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Rita hataki kabisa mambo ya mahusiano na Diamond, hataki Diamond anavyowatuma ndugu zake kwenda kumbembeleza, hataki kuwa mchepuko wa Diamond kama ilivyokuwa hapo awali. Miss Rita bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba ameandika ya so Rita bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba sio ombi ni amri, ukome kutuma ndugu zako kwangu mimi na mahusiano yangu, nia yako uniharibie sio? Yaani Rita bwana amehoji kwamba Diamond lengo lake yeye ni kuharibu mahusiano au ni nini? Kwani amekuwa akituma ndugu zake waende kwa Miss Rita kwenda kumwomba radhi. Akaendelea Rita akaandika kwamba wewe si umeoa au? Yani ameuliza hivyo kwamba huyu Rita yeye si ameoa, alafu akasema kwamba na wewe pia kinuka mkojo unaringa na ndoa ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoee na asinitumie ndugu zake, simtaki. Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kusuluhisha chochote na huyo mwanaume. Nimesha move on na maisha yangu sasa, endeleeni, endeleeni, nitawarudisha tena Instagram, hamnijui vizuri akili zangu. And then ya kuishia hapo, Rita katika posti inayofuata katika page yake ya Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba na mkiniuzi na post voice zenu, yani kwa maana ya kwamba huyu Rita bwana yuko na ushahidi. Sasa haijajulikana sababu ambayo imemfanya Rita atibuke mpaka kufikia huko na kutaka kuposti ushahidi kuonyesha kwamba ndugu wa Diamond wamekuwa wakitumwa kwa lengo la kumwomba radhi Diamond Platnumz, mpaka anataka kuposti ushahidi wa wadau bwana wamehisi kwamba hapa kuna possibility kwamba huyu bibie Rita bwana anaweza akawa ana mambo mengi au amemtibua low key huko behind the scene kiasi kwamba imemkwaza mpaka ameamua kuleta haya mambo Instagram.
Sasa kama unavyoelewa bwana, hii ni moja kati ya drama ambazo huwaga zina make headline huko mtandaoni, sio kawaida. Yani ni vitu ambavyo ukipita katika mitandao ya kijamii bwana, issue yoyote ile kumhusu Diamond hususan na mademu wake au michepuko yake huwaga ni vitu ambavyo vina trend to the maximum. Sasa basi, kutokana na hayo yote bwana, tumeshuhudia hapa Rita amecharuka mpaka kufikia huko mitandaoni. Sasa hapa bwana, page mbalimbali of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page. Kuna page hapa ameandika kwamba Rita bwana amesema kwamba wakimuuzi ataachia voice note zao. Lakini pia hapa page nyingine bwana wamekuja wameandika kwamba mrembo Rita ameandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram. Mrembo Rita ameandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram ambapo anadai kwamba ana ujumbe kwenda kwa star wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kuna mdau mwingine hapa amekupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia amekuja ameweka ujumbe huo huo akiwa ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz licha ya kupewa kila kitu na ZUCHU lakini bado halali kuhusu Rita. Yaani kwamba ZUCHU mwenyewe anadai kwamba anamtimizia kila ambacho Diamond anataka, lakini at the end of the day ni kwamba bado usingizi wa Diamond ni Rita. Yani kwamba Rita yeye mwenyewe bwana, sorry, yani Diamond mwenyewe hazungushi kwa Rita. Okay, page nyingine hii hapa amekuja kuweka maelezo kwa undani zaidi wakiwa wameandika kwamba bwana mrembo Rita Norbert amerudi tena kwenye trend na hivi sasa bwana amedai kuwa Diamond Platnumz anatuma ndugu zake ili kusuluhisha mambo ya kutaka penzi lirejee kati ya Rita na yeye kama hapo awali. Lakini pia akaendelea kusema kwamba ambapo Rita mwenyewe mwaka jana alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kudai kwamba wawili hao walikuwa ni wapenzi na alipata mpaka ujauzito wake, ambapo baadaye bwana ni kwamba mimba hiyo iliharibika. Lakini pia vile vile Rita amefikia hatua ya kutoa tahadhari kwamba atavujisha voice note kwa ndugu wa kuhusiana na ndugu wa Diamond Platnumz wakimbembeleza arudiane na Diamond kama wataendelea mambo ambayo wanayoyafanya ambayo yeye hayataki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba huko mtandaoni bwana mambo ni mengi bwana, hii issue imewaka kweli kweli. Yani ni kwa kifupi ni kwamba page mbalimbali zimecharuka kuhusiana na hii situation. So at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.